Yo, this is boy Ato Mambo, fresh super selling designer. Kama kawaida tunajua tu ndo nakuleteaga stories za nguvu. Na manze, hey, it has been an interesting day. Nilicheki video zimedropiwa jana pale na Mrasia. Hatari, mambo mbaya. Lakini sasa manze, hiyo ndo life yenye iko hapa hivi nje. I'm surprised that watu wengi wanajifanya kushtuka ati wow. Kwani mamdenge wanakuanga hivi? Bro, kwani bado hujapatana na Wanaija? Eh? These people are doing this each and every day. The only person mwenye anakapitia na mwenye anapigwa na ka dry spell, it's you. Eh? Lakini wakishaona tu mtu foreigner ama tu ngozi nyeupe, ngozi yenye si hii, ndugu yangu, you will see fire. So manze kama umecheki hizo video, I know that you are feeling sad. Hadi kuna wase wenye wanasema eti huyu mzunye, huyu Mrussia anafaa ashikwe. Anashikiwa nini? Huyu jamaa hajashika mtu yote na nguvu. This guy was like, hata alikuwa tu wale mamdenge anawagotea tu. "Hello, you look beautiful." Yani nakwambia kama kuna kitu yenye nimelearn kutoka kwa hiyo video ni self esteem ya Kenyan ladies iko ground floor. Hata si ground floor. Iko basement. Msee, that guy is making this shughuli look so easy. Na vile sisi tunang'ang'ananga, by the time anaingia dem anaingia box, we have to meet somewhere. Nitumie fare. Bro, huyu mzunye, they are saying that hadi kuna mamdenge wenye wanajidrive to his place. Hajawekea mafuta, hajafanyia, yani tu wameenda tu ngono. My G. Eh? Trickiness. But again, ni chenye mtu amechagua. Though me what I feel haikuwa fair ni huyu mzunye kwa record. But again it's fair so that you can see vile madada zenyu, mamama zenu, watoto wenu wanabehave hapa nje. Na wote ni wale wa makucha wako tu hapo hivyo. Manze wanaenda, alafu huyo mzunye kuna form fulani manze anawafanyia ya kuwarukisha rukisha kamefurahi kama katoto. Manze hiyo situation ni tricky tu sana. I really don't know chenye alikuwa na promise. In which hata ikai ni kama alikuwa anawajenga anything, kwa sababu wakifika hivi kitu ya kwanza wanapatiwa ni maji. Hata si juo. Na vile sisi wanaume wa Kenya tunakuanga tumejituma, mdenge akikuja hadi ushanunua hadi Indomie hadi nini, ule mzungu hana hiyo time. And one thing yenye madenge wajuangi ni these people wenye wanakimbilianga hivyo, they're not better than anyone here. Actually, kitu ya kwanza yenye mnafaa kuelewa, kuona ngozi ikiwa different haimaanishi that this person is successful. This person is not successful. Warussia wako tu third world kama sisi. The only thing yenye inawafanyanga superpower ni eti wako na dictator na ni a whole continent imeshikana. And again kitu ingine yenye nafanyanga nini, wanakuanga tu wase wengine wako effed up, kwa sababu wale wase kitu yenye wanakuanga wameka mbele sana ni masilaha za vita. Hiyo tu. Si eti wako na uganji mingi sana ama ati kuna kitu kubwa yenye wako nayo. Hakuna, ni rangi na wameshikana tu kama kicontinent na wameinvest sana kwa war. Hakuna kitu ingine. Watu wengine wananishangazanga hapa hivi wakikuja hapa hivi kuhangaisha madem zenu. Ni hao Naija. Nyi mshaipiga hesabu mkajua that 5000 Kenyan shillings is equals to 20,000 za Nigeria. In short, ukiwa hapa Kenya, ile thao tano yenye unapatanga unasema hii inaekelea kwa sherehe, huko kwa akipata ni investment. Huyo jamaa amefungua biz. The same way vile sisi tukiwa na dola dola tuna feeling fine, tunajuanga hey, dola moja is equals to 127 shillings here, then we really need to hustle for the dollar. Hivyo ndo Wanaija wanakuanga wamekuja hapa kufanya. Pesa yetu ni hot cake. Lakini sasa utapata mtu mwenye ako hapa amegrow hapa, demu hapa, anadhani hao si wako mbele kwa sababu anaongea broken English yao. Alafu huyu mzunye hata alikuwa anakuja anasimama tu mbele ya mstranger msee. Anamwambia ni aje? I don't know English very well. Wewe sahi jaribu uende uambie mdenge pale, "Gaki sijui Kiswahili vizuri." Kofi, utasikia hadi umeitwa mwizi. Lakini mtu mwenye tu ametoka huko Russia sijui wapi, hata utapata maybe huyo boys hata huko Russia ni chocolate. You understand? Lakini sasa juu wasee wamekuja wameona hapa hivi manzee rangi tofauti, washamkimbilia. Na hivyo ndo mademu huko. Sijui shida.
Ya mademu kwa gani? Alafu tena ukiwaambia like sasa hivi wamepatikana hivi, hawezi ongea. Lakini time mtu Kibe kama Kibe anakuja anawaambia ni aje manze, stop doing this, mnamharibia life bana. Channels zake zimefungwa sijui nini. Shaffie Weru alijaribu kusema the same thing, akavutishwa kazi. Alafu na the time ama the day yenye utaiona watu, kuna watu fulani wana protect kitu sana, jua hiyo kitu iko rotten. Kwa sababu mamdenge huwezi waguza, hata huwezi waongelelea. Unakuanga tu ukienda kuongea hivi, no you can't say that. Huyu mwingine unakumbuka akiambia mademu akuwe mannerless. Ndio hii sasa. Now these ones are mannerless. Huyu msee ni mngori design yenye hadi alienda kwa ile church ya Ruto yenye alipatia na sijui 5 million. Akaenda hadi akabongesha huyo pastor. Na unajua huyo pastor kaongeleshangi mtu kanakuanga mapua juu hivi. Kanakuanga mapua juu hivi kana magari zake ni kufungia watu pale Roysa, lakini bado kalitrikiwa na chokora kutoka Russia. Ndio yani nakwambia hata Mkenya hata akuwe bilionea. Wanakuanga tu na kuna ushamba tu fulani inakuanga tu imejaa wasee huku hivi. Na that something should change. That is something that should change. Huyu msee anaenda hadi church, bro. The nigga is so daring that he is doing hoeing in church. Haogopi hata Kristo huyu jamaa. Ni mgenje. Alafu madem zenyu ni mafala. Hapa hivi kwa macho ine kumewaka. Ama unadhani macho ine ya mzunyi iko na nini? Iko na torch. Hey, manze, I've never seen this. Yani, this is one thing. Mi sijakuja hapa hivi ati niongele vibaya ama nini. Yes, he did bad kurecord, but again, it was a lesson to you. Stop being cheap. Hakuna mtu mwenye juu wewe umejivalue ati wewe unaona wewe uko juu inamaanisha mtu mwingine huko nje amekubeba hivyo. Hakuna mtu anakutambua. You understand? Alafu kitu ya kushangaza ni eti huyu msee anapatana na dem saa hii few hours ashaenda kijani. Bro, ukiwa Mkenya ukikatia dem atakuzungusha. Atakuzungusha. Kila time tu yako nitumie fare. Oh, niko job, sijui manzi. Hata kuna mwingine alitolewa mboka. Akaacha kazi, akaenda kukulwa na mzungu bro. Yenyewe tuko kwa shida. Unajua madenge wote maybe wako na mtu. Huwezi niambia hao mademu wote wenye alikuwa nao ati wako single. So kumaanisha hata they don't respect themselves, they don't respect their families, they don't respect their relationships. Hao ni watu wengine, manze, mademu wako na umbwakni hapa nje. Na the same way tu vile zina huku Kilimani pia wanapigwa huko hivyo matatu sam na manaija like now imagine sasa machali zao. Maybe kitu hizi mavida zimetokea zinasemekana za last year, right? So chali yake ama bwana yake bado amekuwa kidufu pale. Roho safi. Meaning kama huyu jamaa alikuwa na magonjwa zingine za zinaa zenye ni hatari hatari, these guys wamepata. Now imagine if these guys bado wako na maside chick. Our country is going down because of just one Russia. You understand? Manze mimi nimeshtuka. Yaani hadi online nacheki wasee wanashtuka eti, oh, how can this happen? No, this has been happening. Ni vile tu hatujaipata msee mwenye anaweza record. Na huyo Gonga amekuja manze ameweka wazi. And you guys should just be careful. It's not everybody that smiles at you anataka ati amekutambua, amekuvalue. No, others just want to use you. Sababu it's very sad. Manze nimechekia hadi jamaa fulani anasema ati, manze it's sad, huyu ni auntie yangu. Mwingine anasema guy ati huyu ni bibi ya fulani. You know? Alafu hao ndo watu wenye wamekuwa hapa online wanakalia msee kaa Kibe. Kama Shaffie Weru. Unajua Shaffie angeitoka radio kama si mademu ati kuleta issue ati huyu jamaa ataambia nini? Huyu jamaa. Wako huko wanarukishwa rukishwa sasa, wanarukishwa rukishwa. Hawezi bonga kwa sababu ya karakta yao mbaya. Manze it's sad. It's very sad. Na mimi siwezi sema huyo jamaa ashikwe, anashikiwa nini na hakulazimisha mtu. If angerape ama angekuwa anashika ama mdenge by force, anawaambia ni aje fanya hivi by force, Amewekea kigan, then ingekuwa issue. Lakini hao wanafanya willingly. Mdenge anatoka kwenye anatoka na drive tu huko. Lakini wewe hata ukiwa msiku ambie mdenge akuje mahali, unamwastia time. Me, I don't really understand what's happening. But again, si wote, kwa sababu hadi kwa hiyo ligi kuna demu mwenye nilicheki aliombwa namba. Akamwambia mimi sikupatii namba yangu, mimi niko tu sawa. Akamuuliza, are you married? Demu akamwambia, no, I'm not, but I ain't giving you shit. At least huyo demu mwenye alilelewa, inakaa kona two parents. Inakaa kona both dad and mom, kwa sababu at least she learned to say no. The rest hapo hivyo inakaa anatoka from single mother shit, which is very sad. Now you see the reason as to why a person should have both parents. Na si wale mababa zenyu walevi. You should have a person that pia wewe ukiolewa leo na mtu mwenye amefocus na watoto wake juu, manze, this is a shame. Unajua hii ndo capital city of Africa. Alafu jamaa anakuja anatufanyia hivi. This is ame strip pride yetu design nyingine. Ni kama anapeel ngozi. Ni kama anapeel mayai boilo, yani bila struggle, it did not break a sweat. Manze, our ladies should learn that kukuwa na ngozi ingine haimaanishi that huyu msee ni mtu wa maana. This is so sad. I was watching those videos, hata sikuwa nibonge kuzihusu, lakini najaribu kuangalia now the husbands wenye wako pale, the boyfriends wenye walikuwa potential, wamesema manze mimi nimepata ka girl dem kakulea. Do you think they are happy? How many relationships and how many families are going to break because of this? How many people are going to be told wasikai enda church fulani because of this? Maybe kale kadenge kenye kalikuwa kwa kanisa kakitwa my daughter pale. Pastor alikuwa ashaona kakiru, huyu amekuja na mzungu sadaka nono. Akitwa my daughter pale, maybe hata maybe kanasaidia hapo na church. Sasa kakatenda kuwaface aje? Manze, this is sad. But all I can say is respect yourself. Have morals, man. Usikuwe mtu wa kupoint finger sana. Na time yako ikifika, hauwezi jitetea manze. This is so sad. Like it's so sad. Hadi kuna kadem kengine nilikuwa naona hapo kana ka number 11. Unashangaa pia wewe. Alafu manze, mi kitu yenye imeniuma hapo ni time duration. Huyu jamaa anapata na mdenge manze. 1 hour tu. Ati hey, can I have your number? Ashapatiana namba. Kuna mwingine hadi alikuwa na mabeshte zake. Walikuwa watatu. Sasa alikuwa ameambia mimi nimeomoka. Nimepata mzungu. Haimaanishi that mtu ni brown skin, ako na sijui ngozi na kaaje, ako na ganji. And again pia pesa si kila kitu. Hiyo pesa si unaona chenye ni wa cost. Hey man, it's sad. Sasa you can imagine huko Mombasa kwenye wanakuanga wamejaa. Chenye wanafanyia mamdenge huko. Bro, it's sad. Manze we oa na utulie na wako mmoja. Mwenye unajua uko sure anajiheshimu, na pia kama boy manze jitume umshibishe. Juu sasa usiposhiba mzee, vitu zenye watakufanyishia ni zingine hatari. Na imagine this guy if ako positive. How many people are going to suffer because of that? And of course you know aliswim. Alafu of course huyu jamaa mwingine mwenye sasa ni mwenye mali amekuja juu anaiaminia ameswim tu. Ah, man, that's sad. Alafu utapatanga hapo amekuwekea standards. Talk to my hand. Talk to my hands. Talk to my hand, hata hajuangi kusema no. Manze, it's sad, but mimi as the nation is mourning this difficult moment, I just want to tell you that put that thing in your trousers, lock it, manze, because if you don't, you will cough and we will miss you just because of a person that does not respect you and does not love you enough to tell another man no. Just because another man ni mzungu. Kamzungu kenyewe kako hata si eti. Alafu ama mdenge hata nashangaa. Si hata basi ukicheat mtu, enda utafute mtu mwenye amejenga kwake, ako na anapelekwa tu ma Airbnb, wanapelekwa kwa tu hoteli. Mdenge amekuliwa juu ya swimo. Swimming pool inafanya mtu mzima anaguzishwa.
Swimming pool. Yani you guys, kai, swimming. Kwani kwenyu hamna ni nini mbaya? What's happening? Ama tu ni eti this guy was your type so much that you could not say no. Me, I have like a million questions in my head. I really don't understand what's happening. Lakini sasa juu hivyo ndo isha happen, isha happen. I believe that now you have learned, and kesho when someone tells you, "I don't know English very well," you will learn to run away. Ama namna gani? Peace out.